Yes, bado tunaondoka tuko maeneo haya ya stendi ya zamani Singida, ambapo pia tumekutana na mashabiki wengine. Kwanza wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Shabiki wa Yanga.
Wa Yanga. Singida hapa unashabikia timu gani?
Singida. Singida Black Star.
Singida Black Star.
Ndio.
Kati ya Yanga na Singida na Black Star ipi ndio ile kindaki ndaki?
Yanga.
Yanga. Lakini pia leo mna siku yenu pale pale uwanja wa Liti.
Ndio.
Umejipangaje kwanza kuhusiana na hiyo?
Lazima niende kwenda kuisupport timu yangu kwa sababu ni timu ya nyumbani. Nyumbani.
Bana wanasema timu ya nyumbani, lakini pia hii timu ni imenunuliwa, au sio? Ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa inaitwa IF na sasa hivi imekuja hapa Singida. Sasa je, kwa mashabiki wa hapa Singida unafikiri watakuwa wameipokea kwa namna gani, wakati pia wachezaji wamekuwa ni wapya, timu ya mara ya kwanza iliyokuwa ilikuwa imeuzwa, alafu sasa hivi imekuja timu mpya. Unafikiri mashabiki watakuwa wana kipi cha kuweza hadi kushawishi kuweza kujaza uwanja kwenda kuishuhudia timu hii?
Kwa sisi mashabiki kwanza waga tuna tabia kuangalia timu, ukiachana na timu wadhamini, mdhamini, ukimwangalia mdhamini kwanza, mdhamini waga anatafuta vitu vyake. Mdhamini kaamua kusogeza hii mara kwanza nakumbuka kulikuwa kuna Singida, ukaachana na hapo ukawa kuna ikaja DTB ambayo ikabadilisha ikawa Singida Big Star, ikawa Singida Fountain Gate, ikatoka Singida Fountain Gate ikaja Singida Black Star. Pia tutaishabikia kwa sababu ni timu ya Singida.
Pia sasa uone kwamba mashabiki mnakuwa mnawachanganya, timu zinauzwa zinakuja tena mpya.
Ndio hivyo tu, wadhamini inabidi tu watusikilize na sisi tunachokitaka wabakishe timu moja. Kama wameamua kuitengeneza Singida ibakishe Singida kuliko kutuhamishahamisha kutupeleka huku huku huku, wanatuchanganya.
Hivi limeshawahi tamasha la kutambulisha wachezaji kama ile ambalo linafanyika leo ukiachana na timu ambazo zimepita?
Ndio ishawahi fanyika mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio. Alikuwepo Nandi.
Akatoa show pale.
Akatoa show pale.
Unafikiri la leo na la mwaka jana litakuwa na utofauti gani? Kwa sababu tunajua kabisa timu saizi na umiliki bosi mpya, kila kitu kipya. Unafikiri kutakuwa kuna utofauti gani leo?
La leo linaweza kuwa lina utofauti kwa sababu kuna usajili, kuna wachezaji wakubwa walikuwepo Yanga wako hapa. Kwa hiyo kwa sisi kama mashabiki tuna shauku kwenda kuwaona. Lazima tuende pale tukaone wachezaji walioletwa pale na timu ndio ya nyumbani.
Wewe kama shabiki unahisi unafaidika nini na hili tamasha?
Kwa mimi napenda burudani. Burudani za kuwepo pale. Kwanza napenda sana muziki. Nimeambiwa kuna Misa Misondo pale, lazima tukarukeruke.
Kwa hiyo ukishana na burudani wewe faida nyingine hamna?
Mpira.
Mpira.
Ni cheki soka. Tutulie, turudi kupumzika.
Kwenye faida ya mkoa kama mkoa wa Singida kama Singida unafikiri watafaidika nini na hili tamasha?
Kuna mapato. Mapato ni mengi, kuna watu watakuja kutoka Manyara, wengine watatoka Igunga wapi, watakuja kuicheki Liti. Wakija Liti pale, wataacha mapato, watatumia chakula, watanunua maji, wataingia kwa kiingilio pale. Kwa hiyo mkoa lazima upate faida.
Pia timu ni mpya, ni taje basi hata wachezaji watano tu.
Wachezaji
Watano tu. Wa Singida Black Star.
Wa Singida?
Watano tu.
Wa Singida Black Star.
Anawachilia wapi hapa? Anasema Davis
Brother katoka Yanga juzi hapa mshikaji yule. Kipre Cheche.
Hapo kwenye wachezaji hapo
Kuna Joseph Gwede. Kuna Maarufu Tchakei. Kuna nani? Tigere. Nani mwingine? Wachezaji wamenitoka, ile timu ni ngeni.
Lakini pia I think utaenda kuwaona leo kwenye tamasha.
Leo natarajia kwenda kuwaona.
Wewe ni shabiki wa Yanga. Sasa vipi kuhusiana na swala zima la jezi, kwa sababu nasikia mna uzi mkali sana ambao unaweza kutambulishwa pale siku ya leo na pia watu kuweza kuuona.
Uzi wa Yanga?
Wa Black Star.
Wa Black Star uzi unaonekana. Uzi unaonekana. Kizuri kinaonekana. Kizuri kinaonekana. Yaani sio kuongelea sana, tuanze kukiongelea sana, lakini kizuri kinaonekana bro.
Mimi nikajua leo siku yenu nitakuta umekula uzi hapa au tusubiri muda baadaye baadaye.
Tusubiri muda baadaye baadaye tukiwa tunaelekea uwanjani.
Au sio? Umetisha mwanangu.
Haina mbaya.